Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mzee Harufani alikuwa anamsimulia Dolly juu ya maisha yake yaliyopita na namna gani walivyopotezana na mke wake pamoja na mwanae Maliki. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba ya 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Utanipata kwa simu yangu ya 0766 47 48 57. Mara baada ya kumaliza kusikiliza, basi usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare kusudi marafiki zako pia waje kusikiliza kisa hiki kizuri. Usiache kuacha komenti yako pia. Nilibaki nikiwa sina kitu kabisa, kwa sababu hata nyumba na gari nilivyokuwa nimenunua vyote nilinyang'anywa. Niliamua kwenda kupanga na kuanza kuishi maisha ya kifukara. Marafiki zangu wa karibu hawakusita kunisaidia wala ukodi ya kila mwezi mpaka hapo Maliki alipozaliwa. Tulikuwa na maisha magumu sana mwanangu. Mama Maliki hakupata usingizi mzuri wala chakula bora kutokana na kukosa hata shilingi mfukoni. Maliki alipofikisha miaka 3, hali ya machafuko nchini Somalia ilikuwa shwari kabisa. Na hapo nikawa nimemruhusu mke wangu akawasalimia ndugu zake waliokuwa wanasemekana kwamba walikuwa bado hai. Kipindi hicho nilikuwa nimeshapata kazi ya ulinzi katika kampuni binafsi ya mtandao. Kwa hivyo niliweza kumudu gharama za kuwasafirisha na kutumaini wangerudi tena salama nyumbani. Lakini mambo yalikuwa tofauti kabisa. Kabla hata ya asubuhi kupambazuka, mwili wa mke wangu uliokotwa pembezoni mwa fukwe za bahari ya Hindi ukiwa kwenye kiroba. Sura yake ilikuwa imeharibiwa kiasi cha kushindwa kabisa hata kumtambua vizuri, lakini nilikuwa nimemfahamu kutokana na zile nguo ambazo alikuwa amezivaa. Mpaka sasa sijui kabisa mwanangu aliko. Nimemtafuta sana mwanangu Maliki bila mafanikio. Kiwango cha machozi cha mzee huyo kilikuwa hakipimiki kabisa muda ule. Alikuwa anaonekana kuwa na maumivu makubwa sana katika moyo wake. Dolly alikuwa kando yake tu huku akiwa anaendelea kumpoza baba yake huyo kwa kumpa maneno ya kumfariji. Pole sana baba, lakini aliyopita si ndio ile baba yangu. Tugange ajayo. Mimi naamini kwamba ipo siku utamuona tu Maliki. Ndani ya mtumbwi mdogo uliojaa watu wa aina tofauti tofauti wenye mizigo mchanganyiko, ndimo waliokuwemo Mark na msichana mrembo Anaya. Na hiyo ilikuwa ni katika harakati za kutoroka kutoka Mombasa na kuelekea katika mji wa Tanga kusudi kumweka Anaya katika usalama. Safari ilikuwa ni ndefu sana, ikiwemo upepo mkali wa bahari ya Hindi na mawimbi makubwa vile vile. Usafiri huo ulitumika na watu wa hadhi ya chini. Mark licha kuwa mwanaume aliteseka sana kuliko hata Anaya. Abiria wengine akiwemo nahodha wa mtumbwi pia hawakuwa wanatetereka hata kidogo kutokana na kuzoea hali ile. Majira ya saa 9 usiku mtumbwi ule uliwasili katika pwani ya mji wa Tanga. Mark alikuwa amedhoofika sana mara baada ya kutapika mara nyingi njiani. Aliposhtuka hakutaka kitu kingine zaidi ya kupumzika tu. Kwa hivyo aliulizia hoteli gani ambayo ilikuwa karibu na pale. Mark, mimi naona kwamba ni bora tuunganishe safari yetu ya kwenda Dar es Salaam. Sina uhakika kabisa kama kutakuwa na usalama hapa, alizungumza vile Anaya huku akiwa anaangaza pembeni mwa fukwe zile. Kulionekana mitumbwi na baadhi ya wavuvi waliokuwa wanaonekana kutoka baharini, na kuhakikisha kwamba hapa tutakuwa salama kabisa Anaya. Hawawezi kabisa kutupata mpaka huku. Mark, Anaya alikuwa anazidi kulalamika vile kwa sababu alikuwa anahofia kutafutwa na meneja wake mara baada ya kugundulika kwamba alikuwa ametoroka. Alikumbuka vizuri miezi 6 nyuma mara baada ya rafiki yake Mariamu kutoroka vile vile na mwanaume. Meneja wake alituma watu wakamsake kila pande na alisema kwamba pindi watakapompata basi wamuue, na ndivyo alivyofanya. Anaya hakuwa na budi. Alikuwa anamwamini sana Mark na kisha kuamua kwenda naye mpaka hotelini. Habari yako dada? Nahitaji chumba, alizungumza vile Mark huku akiwa anamkabidhi pesa mtu ule wa mapokezi. Anaya alikuwa pembeni huku akiwa ameshikilia tu mkoba wake wa nguo. Macho yake yaliyokuwa na wasiwasi yalikuwa yakimtazama Mark. Mwili wote ulikuwa unatetemeka sana kwa kuhofia usalama wake.
Twende Ana. Mark alimshika mkono Ana na kisha wakaanza kupanda ngazi kuelekea juu. Walifika mpaka chumbani ambako hapakuwa pazuri sana, lakini aliona kuna fatu kwa usiku ule. Kaoge kwanza basi. Mimi ngoja nikaangalie kama nitapata chochote kusudi tule. Nina njaa sana hapa. Sawa. Ana aliingia bafuni na Mark alitoka nje ya chumba kile kwenda kutafuta chakula. Alishuka na kumuuliza mtu wa mapokezi kuhusu chakula. Kuna baa kushoto kwako hapo, wao wanauzauza supu, hebu jaribu kuulizia. Mark alifuata maelekezo ya mhudumu na kisha alipokata kona kushoto, alishangaa kuona ukumbi mkubwa sana uliokuwa na watu wa kila aina, na huku alikuwa anatumbuizwa na muziki laini. Kulikuwa na wasichana warembo sana waliokuwa wanaendelea kufanya biashara za ukahaba, na mara baada ya kumwona Mark, watu walianza kumkimbilia huku akiwa anaacha wazi maungo yao ya mwili. Alipoangalia pembeni, alishangaa sana kuona wengine wanafanya matendo ya ngono hadharani. Alisimama kama sekunde hivi huku akiwa anaendelea tu kushangaa uchafu ule. Alisogeza hatua zake kadhaa mpaka alipokuwa msichana aliyekuwa amekaa peke yake huku akiwa anameza moshi wa sigara na kisha kupuliza nje. Alijikuta akiwa amevutiwa sana na uzuri wa yule msichana ambaye alikuwa anaonekana hana habari kabisa na wanaume waliokuwepo pale. Mambo, Mark alisalimia vile, lakini yule msichana hakujibu chochote kile. Alikuwa anaendelea tu kupuliza moshi na kisha kumeza. Una shingapi? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la msichana yule ambapo lilimshtua sana Mark. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba nina shilingi ngapi? Ina maana kwamba wewe unajiuza pia? Ha! Baby, mbona hivyo lakini? Listen. Kama umenipenda basi niambie tu. Mimi sina gharama sana. Yule msichana alizungumza vile kisha alianza kujifunua maungo yake ya siri na kumfanya Mark azidi kumdharau. Ni kweli alikuwa anapenda sana wanawake, lakini sio wanawake wa aina kama ile makahaba. Unajua kwamba uzuri ulionao na haya matendo yako unayofanya hamuendani kabisa, dada yangu. Kwa nini usitulie tu, mbona ni mzuri? Kwa hivyo ulitakaje sasa? Umeshakuwa mwalimu, si ndio? Hili ni genge la makahaba, kama ulikuwa ufahamu hilo. Sasa unavyokuja humu, badala ya kufanya kilichokuleta unaanza kuleta lecture. Unaweza kuondoka, sawa? Yule msichana ghafla alibadilika na kuwa kama mbogo huku akiwa anamaliza na misonyo. Mtu mwenye hauna pesa alafu unazingua zingua tu. Mark hakupenda kabisa hali ile. Aliondoka na kisha kurudi chumbani kwake ambako alikuwa amemwacha Anaya. Vipi, chakula hakuna? Ah. Mark hakuzungumza chochote. Alijibwaga tu kitandani na kisha ikupita muda mrefu. Usingizi ulimpitia pale pale. Anaya hakumwelewa kabisa Mark. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekasirika na haikuwa kawaida yake kabisa. Usiku ule ukapita kwa staili hiyo. Mchana wa siku iliyofuata, Mark pamoja na Naya walianza safari ya kuelekea Dar es Salaam kupitia gari binafsi ambalo alikuwa ameagiziwa na Brighton. Safari ilikuwa ni ndefu sana. Katika moyo wake Naya alikuwa anafurahia sana na alikuwa anaona kwamba sasa alikuwa amepona kutoka kwenye mikono ya watu wabaya. Je, ni kitu gani kiliendelea? Je, huyu Mark ambaye yuko na Naya ndio Mark ambaye anamzungumzia mzee Arufani? Kumbuka kwamba Dolly na Brighton wanajuana. Brighton na Mark wanajuana. Lakini Dolly na Mark hawajuani. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10.